Kupitia Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi sahbihi wasallam wa ba'd. Ilikuwa ni watunukiwa hao wa shahada ya uzamili ambapo walitunukiwa shahada ya uzamili na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ndipo alipokuwa mgeni rasmi siku ya mahafali hiyo hapo Mzumbe. Lakini vile vile walijiunga na wanafunzi wengine wa shahada ya uzamili na mambo mengine, matukio mengine ya msingi ambapo tunaona matukio kadha wa kadha. Hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila mapenzi ya Allah basi yasingelikuwa hivyo. Kusoma kwa kweli ni safari ndefu, na kusoma ni kitu cha thamani, thamani iliyokuwa kubwa sana. Ukisoma utamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utaijua dunia yako. Kwa hiyo ukitaka maisha mazuri ya duniani usome, na ukitaka maisha mazuri ya akhera kwa maana ya upatikanaji wa pepo ya Allah Azza wa Jalla, basi unahitajika usome. Bila kusoma utashindwa dunia yako, na bila kusoma hutaweza kuipata akhera yako. Utafanya mambo kinyume na tamaduni alizoziamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ukiwa na elimu itakufanya uwe mpole, itakufanya uwe unamjua Mungu. Ukiwa na elimu utaweza kugundua mambo mengi na ya msingi katika maisha duniani na maisha ya akhera. Na vile vile elimu tutambue ya kwamba ni kitu cha thamani kilichompotea mwanadamu muda mrefu. Kwa hiyo unapokutana na kitu cha bahati kama hicho, inabidi ukikimbilie na ukikumbatie, ambapo baadaye itakuja kuwa matokeo mazuri kwa ajili ya dunia yako na akhera yako. Lakini ukitaka kujua uzuri wa elimu, tunamuona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais alivyokuwa mstari wa mbele katika kujenga mashule na katika kujenga mashule na mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya kielimu. Na Mheshimiwa Rais ameweza kuwekeza hela nyingi sana katika suala zima la elimu kuhakikisha kwamba taifa lake linakuwa na watu wabobevu wa elimu. Taifa likikosa watu wenye elimu ni taifa linakuwa taifa mfu, kwa sababu taifa halitofanya lolote lile. Na tegemeo kubwa la taifa ni kuwapata vijana weledi katika taaluma mbalimbali, taaluma ya ualimu, taaluma ya kisheria, taaluma ya habari, taaluma ya mambo mengi sana, mengi sana. Ndio maana tunamuona Mheshimiwa Rais uwekezaji wake mkubwa amewekeza sana katika suala zima la elimu. Tunaona vile vile vioni wameweza kuongezewa bumu lao limekuwa ni kubwa zaidi ili kuweza kujikimu katika masuala mbalimbali ya kielimu. Na hata hivyo Mheshimiwa Rais vile vile anafikiria hata watu wa certificate na waweze kupatiwa bumu, ili bumu yani ni hela, ili waweze kujikimu au kupata elimu kiurahisi zaidi. Haya ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni daktari bingwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hayo matukio ni moja kwa moja kupitia Mkana Online TV akishirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kurusha matukio hayo. Ndugu zangu, tunarudia tena nyuma, elimu ni kitu cha msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Kuna wengine wanaweza kusema vipi, mwisho wa elimu ni wapi? Elimu haina mwisho katika maisha ya mwanadamu. Education is an endless process. Elimu haina mwisho. Mwanadamu kadri anavyoishi katika maisha yake ya dunia, anasoma, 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 anasoma. Kwa hiyo ukisema elimu ina mwisho, elimu haina mwisho. Lakini ukiangalia katika upande wa elimu ya secular hizi, utakuja kugundua kwamba mtu akishafikia udokta, basi hapo kweli amemaliza.
Lakini hajamaliza katika hali ya kujua mambo mbalimbali yanayomzunguka na yanayozunguka katika hii dunia. Ukitaka maisha mazuri ya duniani usome, na ukitaka maisha mazuri ya akhera usome. Kwa hiyo elimu ni kila kitu, ndugu yangu Mtanzania. Na hapo Allah anazidi kutuangazia, kutufahamisha kuhusiana na swala zima la elimu. Anasema kwamba talibu ilmu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema talibu ilmu la bisin, tafuteni elimu hata kama hiyo elimu iko China. Na kipindi iko China ilikuwa ni mbali, lakini elimu ilikuwa inatolewa kule ni elimu ya ngumi, karate. Lakini Allah atakuwafananisha au kusema umuhimu wa elimu, hata ikiwa China, nendeni mkasome.